Ewana, mambo vipi? Karibu katika magazeti leo tarehe 31 mwezi wa 12 2021, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa tuweze kuingia mwaka 2022. Basi ningependa bila kupoteza muda tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo. Na jina langu naitwa Gibson Paul. Basi magazeti ya leo bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la Nipashe ambalo linasema mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili, mbaroni akituhumiwa kuwa na picha za wafu, marufuku kuwavua samaki aina kasa visiwani Zanzibar, ndugu makaburi yanavyohamishwa Vingunguti wazidi. Champions, gazeti la The Champions inasema baada ya kushusha wawili, Nabi afunga usajili na mashine mbili matata. Atamba sasa kikosi hakikamatiki. Simba Sport yaachana na Nyoni, yashusha jembe jipya. Ajibu rasmi ni mali ya Azam. Simba hii yamtisha Ibenge CAF. Gazeti la Ijumaa leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 31 nasema siri za fichuka kuvunjika ndoa nne za Dida. Aifikisha rekodi ya Esma, ajigamba ndoa ya tano soon. Nandy Zuchu patashika nguo kuchanika. Mama Dangote ni acheni nilinge. Gazeti la Uhuru nasema vivutio kusababisha dunia hifadhi ya Nyerere. SGR kuandika historia mpya, asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa. Wengi waendelea kuunga mkono serikali kukosa ujenzi wa miradi. Gazeti la Mwanaspoti nasema hapa kazi ipo. Anasema Pablo amfyeka ajibu Simba, aibukia Azam FC, apewa namba ya Sure Boy. Zanzibar Leo nasema Dr. Akili, mipango ya uchumi huendeshwa kwa uwazi. Gazeti la Mwananchi linasema kilio katiba chapata sauti mpya, na kisa cha mganga aliyebaka mgonjwa, kibano kipya wadaiwa NHC. Gazeti la Jamvi la Habari nasema agizo la Rais maji na manga laanza kutekelezwa, ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHC. Tanzania Leo nasema CCM Rais Samia asikatishwe tamaa. Mzee Ali serikali haiwezi kukwepa mikopo asema. Basi uhali gani ndugu mpendwa, na karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni tarehe 31 2021 Disemba, yani mwezi wa 12. Ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa tuweze kuaga siku ya leo hadi hapo siku ya kesho tukiwa tumesubiria masaa machache tu kuingia mwaka 2022. Basi nakukaribisha katika magazeti ya leo tuweze kupitia magazeti ya michezo. Jina langu ni Gibson Paul, na bila kupoteza muda basi ningependa tuweze kupitia hayo magazeti ambayo leo nimekuandalia tuweze kuyapitia ili tuweze kuona vichwa mbalimbali katika magazeti hayo. Basi kwa kuanza na gazeti la Jamvi la Habari Sport inasema Ajibu aondoka Simba Sport ajiunga na Azam. Kipa Simba atajwa kuibukia Mtibwa Sugar. Kibwana Shomari Monson ana akili kubwa ya mpira. Torres ni mali ya Barcelona. Katika gazeti la Majira michezo nasema Yanga kuikaribisha Dodoma Mji leo kwa Mkapa. Simba yampa mkono wa kwaheri ajibu alamba dili ya Azam. Pablo aanika ugumu wa CAF. Yanga Dodoma Jiji vita vizito leo.
Na katika michezo nasema Habari Leo michezo nasema Yanga Dodoma Jiji nifunga mwaka, ajibu atimkia Azam FC na Mungu biashara za toshana nguvu. Gazeti la michezo nasema hatimaye Coutinho ajipeleka Arsenal, Yanga Dodoma Jiji hapatoshi, huku kukiwa na picha za Ajibu akiwa ameshika jezi ya Azam. Pablo kushusha majembe manne. Katika gazeti la Mwanaspoti anasema hapa kazi ipo, Masheli kuliamsha Viali Junior wapania, Pablo wafyeka ajibu Simba, aibukia Azam FC apewa namba ya Shua Boy. Kumbe Saka anaitamani Liverpool. Lendo biashara, Lidondo biashara, tatizo ni bahati tu. Gazeti pia la The Champions michezo nasema Nabi afunga usajili na mashine mbili matata. Simba Sport ya achana na Nyoni yashusha jembe jipya. La ajibu rasmi ni mali Azam FC. Simba hii yamtisha Ibenge.